Waheshimiwa, sisi sote tunao wajibu wa kukuza utawala bora na kutetea haki za binadamu. Na sijawahi kuona taifa lililoweza kufikia mageuzi ya kweli ya kijamii na kiuchumi kwa kukiuka utawala bora na utawala wa sheria. Sijawahi kuona. Na hata kama wakikua kiuchumi wanakuwa on papers, lakini ukienda ndani ya nchi uchumi hauendi chini kwa wananchi. Lakini kwenye papers, kwenye viwango vya calculations za kiuchumi utakuta wako juu, ingawa ndani ya nchi yao mambo yanakuwa hayako vizuri. Sasa ili kuwe na even distribution ya huo uchumi, lazima kuwe na utawala bora na utawala wa sheria. Lakini nilikuwa nasema hata kama taifa hilo lipo linaloendelea, GDP nzuri, kila kitu kujuu kizuri, lakini watu wabovu, nisingependa taifa hilo kuwa sehemu ya Afrika Mashariki. Yabakie mbali huko, yasiwe kwetu. Sasa ni wazi kwamba mafanikio yoyote ya kiuchumi yanayotokana na mifumo au mbinu zinazokiuka misingi ya haki hayawezi kuwa endelevu hata siku moja. Na nataka nisisitize kwamba kutenda haki na kuheshimu utawala bora ni misingi ambayo serikali yoyote inayotaka au inayotokana na watu haina budi kuifuata bila shinikizo lolote kutoka nje. Kama serikali ni ya watu, na serikali ya watu manake imepigiwa kura na watu, imekaa kwa utashi wa watu. Wengi wamesema serikali hii ikae, haina budi serikali hiyo kufuata misingi hiyo. Isipofuata misingi hiyo, hiyo serikali si ya watu, na mna majina tunayoita serikali za aina hiyo. Sasa niwaambie tu kwamba sisi hapa Tanzania tumeamua kuizingatia misingi hiyo, na nataka niwahakikishie kwamba tutajitahidi kuijenga Tanzania yenye haki, demokrasia, usawa na mafanikio. Na ndio maana katika kipindi hiki tumekuja na idea ya zile R4, reconciliation, resiliency, reforms and rebuilding ya taifa letu. Na tumeanza reconciliation among ourselves, vyama vya siasa tunazungumza, tunaelewana. And that's why mnasikia Tanzania iko imekaa vizuri. Na tutaendelea na jitihada hizo kusikiliza kila mtu, wapi kuna gap, tukubali kukosoana na anayekosolewa kubali kujikosoa, then turekebishe, tuende na mambo yetu. Na haya sio matamanio ya serikali ya awamu moja ama nyingine, hapana. Ni matakwa ya misingi ya katiba yetu. Ibara ya 8(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayozingatia misingi ya kidemokrasia na haki ya jamii. Sasa ni tafsiri ya anayekaa top kuitafsiri hii na kuendesha nchi. Aidha, kwa upande mwingine, ibara ya 6 ya mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki inaeleza misingi mikuu ya jumuiya ikiwemo utawala bora, ikiwa ni pamoja na kuzingatia misingi ya kidemokrasia, utawala wa sheria, uwajibikaji na uwazi. Hii ndiyo misingi yetu ndani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tukikutana wenyewe kwenye summit, anayekwenda kinyume na misingi hii tunamkalisha kumsema na tunamtaka arudi kwenye misingi hii. Kwa hiyo kabla hujakalishwa na kusemwa, tunajitahidi katika nchi zetu kila mmoja kufata misingi kwa kufuata mila, desturi na mrengo wa kisiasa katika nchi yake. Waheshimiwa wajumbe, sasa niombe kuwasihi mshirikiane bega kwa bega na vyama vyenu vya wanasheria wa kitaifa, yaani kila chama cha taifa na chama chenu hichi kikubwa, ili kukuza utoaji wa haki na kusimamia uzingatiaji wa sheria katika jumuiya yetu. Mliomba hapa mpewe kazi zaidi. Najua mmeshapata observer status ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini mmeomba mtumike zaidi. Na mifano imetoka hapa, mtumike kwenye arbitrations kwa mfano, kama wanavyofanya Kenya.
Kwa ukanda wetu huu ni Kenya. Tanzania ndo tunaanza sasa Office of the Arbitration. Na tutasoma kwa wenzetu Kenya wamefanya vipi mpaka wamegain trust ya ulimwengu kwamba arbitration zifanywe pale. Mara nyingi arbitration zetu zinafanywa nje, Uingereza na kwengine na kwengine. Na wanasheria wetu wakifika kule wanakuta mijitu imebobea, wanaongea maneno yanatafunwa ndani, hawasikii. Akiangaliwa hivi macho ni ya blue au ya kijani. Hiyo scenario peke yake inaanza kumtisha, na vifungu vya sheria ilivyokwenda navyo vinaanza kuporomoka. Kwa hiyo unakuta kesi nyingi tunazoshtakiwa nje tunashindwa. Sasa chombo hiki chenu ni chombo ambacho kama mngekuwa na hapa, nakuja sasa na ile point ya cross border business au cross border activities za wanasheria, mngekuwa mmeshikana kabla ya hiyo jumuiya haijatoa hiyo cross border opportunity au nafasi ya kuweza kufanya hiyo. Hebu angalieni vyama vyenu, kila mmoja amuidentify mwenziwe ambaye anamuhusudu kwenye nchi ya mwenziwe, wafanye ushirika, wafanye kazi pamoja. Mkianza wamoja wamoja, then taasisi zenu zitakuwa na ukaribu zaidi, mtajenga bond, mtaaminiana na mnaweza mkashirikishana. Kwa mfano, kuna kesi nzito ya uhujumu uchumi, kesi nzito ya uhujumu uchumi Tanzania. Wakikuta normally kesi za uhujumu uchumi nyingine zina wahusu wawekezaji kutoka nje, wanafanya makosa, tunawakamata wa kampuni yake amwakilishe, na pengine unakuta kiwango cha huyo lawyer na wakwako kile ni kikubwa. Sasa mngekuwa mnafanya kazi in partnership, yule lawyer wa Tanzania angemwita mwenziwe, hata kama ni private firm, anamwita mwenziwe waliyeshirikiana toka Kenya, wapi wapi kwengine kokote, mnaishikilia kesi kwa pamoja. Tungeona hizo performances na tukaona success stories. Kwa nini tusiruhusu hiyo cross border activities? Tungeruhusu tu. Lakini wanasema penye nia kuna nini? Kuna njia. Onesheni njia kwanza, alafu sisi huku juu tutaona mnachofanya na tutaweza kuwaruhusu. Lakini kwenye hayo kuna mengi tu. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya kazi nyinyi kama nyinyi kwa pamoja. Sasa nendeni angalieni sheria zenu za nchi, lakini muangalie na sheria mlizojiwekea kwenye chama chenu. Mnapata fursa iko wapi ya kushirikiana kwenye kufanya hizo kazi, kabla hatujaenda kule kwenye level ya Afrika Mashariki. Lakini nchi kwa nchi tunashirikiana vipi? Kwa sababu ili tuende kwenye jumuiya lazima kwanza kuwe kuna uhusiano mdogo mdogo hapa ambao ukija ukiuchanganya unapata kitu kikubwa cha kikanda. Kwa hiyo niwaombe sana, hebu litazameni hilo. Lakini wakati mnataka kufanya hivyo, ni kweli kwamba ni wakati mwingi nchi kama serikali hatuwashirikishi sana, ukiacha wale wanasheria wa serikali, wengine hatuwashirikishi sana. Lakini katika kila decision wanasema nini? Kuna rationality, sio? Kila decision ni rational decision. Sasa hebu angalieni kulikuwa na sababu zipi mpaka serikali inaacha kuwashirikisha jumuiya zao za ndani ya nchi. Kwa mfano Tanzania, miaka minne mitano iliyopita tulikuwa na Tanganyika Law Society ambayo frankly speaking ilikuwa sio chama cha wanasheria, kilikuwa chama cha wanaharakati, na mapambano yao ilikuwa ni dhidi ya serikali. Sasa mimi nikikujua wewe ni dhidi yangu, nitakushirikishaje? Siwezi kukushirikisha, si ndio? Mpaka unioneshe kwamba I'm here to support you. I'm here to serve the country. I'm here kuonesha ujuzi wangu kwa nchi yangu. Nikikuona una sura hiyo nitakushirikisha. Nikikuona una sura ya uadui nami sitaweza kushirikisha. Utatumia sheria zote za kimataifa zote, na mimi nitatumia zangu za ndani ya nchi kukubaa usishiriki kwangu. Kwa hiyo nimefurahi niliyoyasikia leo, nikasema now these people are coming to their senses.
Nimefurahi sana kuyasikia niliyoyasikia leo. Wanasema he who comes into equity must come with clean hands. Ha? Ni kweli? Sasa kama unataka uje kwangu tufanye kazi pamoja kwa usawa, njoo na mikono yako misafi. Usinitegeshee umeweka vitu hapo alafu unakuja tu shake hand. Tautizama mkono alafu nirudi nyuma. So kama unataka tufanye kazi vizuri, come with clean hands. Mine is clean, come clean, let's work together. Lakini iseme kwamba nafahamu dhamira ya chombo hiki ni kuwa na mtangamano wenye nguvu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jitihada zenu katika kutekeleza jukumu hili zimekuwa na manufaa na zinatambulika. Halikadhalika mmekuwa mkitumia mbinu za ushirikishwaji au ushirikishaji na majadiliano zaidi badala ya mapambano, na hili sasa linawajengea nafasi nzuri ya kufanya kazi na serikali zenu ndani ya ukanda wetu. Heshima kubwa ndani ya kanda yetu hii Afrika Mashariki na kwingineko, yaani inawajengea nyinyi heshima kubwa ndani ya kanda yenu na kwingineko. Lakini nimefurahi kusikia kwamba kama nilivyosema, mnafanya kazi na jumuiya yetu. Katibu mkuu yuko hapa, ingawa kwenye hiyo status jinsi mtakavyoonyesha vizuri ndivyo jumuiya itakavyowakaribisha. Mmekaribishwa sebuleni. Sasa mkifanya vizuri mtakaribishwa sebule ya confidential katika kupata haki na mwongozo kuhusu masuala ya kisheria.